Jina langu ni Zakayo, baba wa mapacha wawili na mume wa mwanamke mrembo aliyekuwa mke wangu wa ndoa. Nilikuwa mfanyabiashara mdogo nikiendesha duka la nafaka katika kijiji chetu kidogo. Maisha yalikuwa ya kawaida, hatukuwa na mali nyingi, lakini tulikuwa na furaha na amani ndani ya familia yetu. Watoto wangu walikuwa kila kitu kwangu na mke wangu Esther alikuwa nguzo ya nguvu zangu. Hata hivyo, tamaa ya kuwa mkubwa kimaisha iliponifikisha mahali ambapo leo napaza sauti yangu kuwaonya wengine. Simulizi hii si ya kujivunia, bali ya mafunzo kwa wote wanaosikiliza. Siku moja, rafiki yangu wa zamani Andreu alifika nyumbani kwangu. Andreu alikuwa mtu wa hali ya juu kimaisha, alikuwa na gari la kifahari, mavazi ya gharama na maisha yaliyovutia. Alipokuja dukani kwangu, tulizungumza kwa muda mrefu kuhusu maisha. Aliniuliza kwa nini nilikuwa nikipambana na biashara ndogo wakati dunia ina fursa kubwa za utajiri. Maneno yake yalikuwa kama moto uliowasha tamaa ndani yangu. Aliniambia kwamba kuna njia ya haraka ya kufanikiwa, njia ambayo angenionyesha kama ningekuwa tayari. Nilimwomba anieleze zaidi, lakini alinikataza akisema, ni lazima ujionee mwenyewe. Panga siku moja, nitakupeleka sehemu ambapo utapata siri ya kufanikiwa. Nilisubiri siku hiyo kwa hamu kubwa. Nilikuwa na ndoto za kuwa mfanyabiashara mkubwa, mwenye duka la jumla na mali nyingi. Nilimwambia mke wangu kuhusu mazungumzo yangu na Andreu, lakini aliniangalia kwa mashaka. "Zakayo, kuwa makini. Mafanikio hayaji kwa haraka. Lazima uyapate kwa njia ya haki," alisema kwa upole. Lakini tamaa ilikuwa imenipofusha na sikutaka kusikia onyo lake. Siku ya safari ilipowadia, niliamka mapema sana. Nilimwaga mke wangu na watoto wangu kwa shauku, nikiwaambia kwamba nitarudi na habari njema. Andreu alinichukua na gari lake na tukaanza safari kuelekea mahali aliposema nitapata siri ya utajiri. Tulifika katika kijiji cha mbali sana, eneo lililokuwa porini. Kulikuwa na kijumba kidogo cha makuti kilichokuwa kimezungukwa na miti ya msitu. Tuliposhuka kwenye gari, ulimkuta mzee mmoja aliyekuwa amevalia mavazi ya kitamaduni. Uso wake ulikuwa na mistari ya hekima, lakini macho yake yalificha siri nzito. Andreu aliniambia kwa heshima, "Huyu ndiye mganga maarufu. Atakupa njia ya kufanikisha ndoto zako." Nilimsalimu mzee huyo na alinitazama kwa muda kabla ya kuniuliza, "Unataka nini maishani?" Nilimjibu kwa ujasiri, "Nataka kuwa tajiri. Nataka kutoa familia yangu kwenye umaskini." Mzee alitabasamu kwa upole, lakini maneno yake yalikuwa mazito. "Kila kitu kina gharama yake. Utajiri unahitaji sadaka kubwa. Je, uko tayari kulipa gharama hiyo?" Sikuelewa maana yake kabisa, lakini nilijibu bila kusita, "Niko tayari kwa chochote." Mzee huyo alinielekeza ndani ya kijumba hicho na kunionyesha madhabahu ndogo yenye vitu vya kitamaduni. Kisha akaniambia kwa sauti ya kutisha, "Utajiri utakuja kwako, lakini lazima utoe kile unachokipenda zaidi." Nilihisi mshtuko kwa muda, lakini tamaa yangu iliniambia kwamba hii ilikuwa nafasi ya kipekee. Nilipouliza zaidi, alieleza wazi kwamba ningehitaji kutoa maisha ya watu ninaowapenda zaidi kama kafara. Nilihisi hofu, lakini Andreu alinisihi kwa maneno matamu akisema, "Hii ndiyo njia pekee. Ukipita hapa utawahi kujutia." Baada ya mawazo ya muda mfupi, tamaa yangu ya mali ilishinda maadili yangu. Nilijikuta nikikubali masharti hayo bila kufikiria athari zake. Nilirudi nyumbani nikiwa na moyo mzito, lakini picha za utajiri na maisha bora zilifunika hatia iliyokuwa ikinila ndani kwa ndani. Siku iliyofuata, nilifuata maagizo ya mzee huyo. Niliwaita watoto wangu wawili, mapacha wangu wapendwa, na kwa siri niliwapeleka kwenye eneo lililoelekezwa. Moyo wangu ulikuwa ukinidunda kwa nguvu, lakini tamaa ilikuwa imenifanya kipofu kwa upendo niliokuwa nao kwa. Baada ya kutoa kafara hiyo ya kikatili, nilihisi kama giza limefunika maisha yangu. Niliporudi nyumbani, niliwakuta majirani wakiwa na huzuni kubwa baada ya kugundua watoto wangu hawapo. Mke wangu alilia kwa uchungu, akiniuliza walipo watoto wetu. Sikujua la kumjibu. Baada ya muda mfupi, mambo yalibadilika ghafla. Nilianza kuona mafanikio ya ajabu. Biashara yangu ilikuwa haraka, nikawa na maduka makubwa ya jumla na mali nyingi. Lakini ndani yangu sikuwa na amani. Kila usiku nilisikia sauti za watoto wangu wakiita jina langu kwa uchungu. Miaka michache baadaye, utajiri wangu ulianza kupotea. Biashara zangu ziliporomoka kwa kasi ya ajabu na marafiki walionikana. Nilijikuta peke yangu nikiwa maskini zaidi ya awali. Mwili wangu ulichoka na roho yangu ilikuwa na majeraha makubwa. Nilijua nilichokuwa nimekifanya na sikuwahi kusamehe nafsi yangu. Ndugu zangu, hii ni hadithi yangu ya majonzi. Tamaa ya mali ilinifanya niue watoto wangu wapendwa, na mwisho wake ulikuwa maangamizi makubwa. Mafanikio ya kweli hayaji kwa njia za mkato, yanahitaji kazi ya bidii, uvumilivu na uaminifu. Usikubali tamaa ikufanye utangulize mali badala ya maadili.
Utajiri unaopatikana kwa njia zisizo za haki haudumu na gharama yake ni kubwa mno. Familia yako ni hazina ya thamani zaidi, usiwahi kuipoteza kwa sababu ya mali. Hii ni sauti ya onyo kutoka kwa mtu aliyepoteza kila kitu. Tafadhali sikiliza na jifunze.